Mshukuru Mungu jioni hii ya leo. Hebu kwa maneno ya kinywa chako mshukuru Yehova. Kwa maneno ya kinywa chako mshukuru Yehova. Katika series hii ambayo tunaianza leo ya nafasi iliyoibiwa, hebu mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mpe sifa, mtukuze kwa maneno ya kinywa chako. Yeye ni Mungu aliye mwema. Yeye ni Mungu aliyebeba heri. Jikorokozia, takarabasita, jikaraba, zikarabashanda, ndaramasanda, masika, jikorokozaya, dorabasika yabaya, shokorabasata.
Asante Yesu, asante Yesu, asante,
Shukuru Mungu.
asante, asante, asante.
Amen. Baba, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya wiki hizi ambazo tunajalia kuwepo katika mkoa huu wa Dodoma. Asante kwa ajili ya ardhi ya Dodoma. Asante kwa ajili ya anga ya Dodoma. Vile ulivyokusudia uvipitishe na uvifanye kupitia mimi niliye mtumishi wako. Neema yako isipunguke katikati ya yote. Damu yako ya rehema na ya thamani isituache katikati ya yote. Usitunyamaze kwa ajili yetu, usikae kimya kwa ajili yetu. Amen. Tuketi. Hallelujah. Kichwa chetu cha somo kinasema nafasi iliyoibiwa. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza. Nisomee mstari wa kwanza.
Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo, lakini asipate moto.
Nisomee mstari wa tano.
Mstari wa 5. Ndipo Adonia mwana wa Hagithi akatakabari, akasema, mimi nitakuwa mfalme. Akajiwekea tayari magari na wapanda farasi na watu 50 wapige mbio mbele zake.
Hakikisha unapigia mstari neno mstari huu wa tano wote. Mstari wa sita nisomee mpaka mstari wa 14.
Biblia inasema tena baba yake hakumchukiza wakati wowote kwa kusema, mbona umefanya hivi? Kisha alikuwa mtu mzuri sana, naye alizaliwa baada ya Absalomu. Akashauriana na Yoabu mwana wa Seruya mwana wa Abiathari kuhani, na wakamsaidia Adonia wakamfuata. Ila Sadoki kuhani na Benaya mwana wa Yehoyada na Nathani nabii na Shimei na Rei na mashujaa wa Daudi, hao hawakuwa pamoja na Adonia. Adonia akachinja kondoo na ng'ombe na vinono karibu na jiwe la Zohelethi lililo karibu na chemchemu ya Rogel. Akawaita ndugu zake wote wana wa mfalme na watu wote wa Yuda watumishi wa mfalme. Ila Nathani nabii na Benaya na mashujaa na Sulemani nduguye hakuwaita hao. Ndipo Nathani akamwambia Bathsheba mamaye Sulemani akasema, je, hukusikia kuwa Adonia mwana Hagithi anamiliki na bwana wetu Daudi hana habari? Haya basi, nikupe shauri, tafadhali upate kuokoa roho yako na roho ya mwanao Sulemani. Enenda uingie ndani kwa mfalme Daudi ukamwambie, je, hukuniapia mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu, kusema, hakika yake Sulemani mwana wako atamiliki baada yangu na kuketi katika kiti cha enzi? Mbona basi anamiliki Adonia? Tazama, wakati ule utakapokuwa katika kusema na mfalme, Mimi nami nitaingia nyuma yako na kuyahakikisha maneno yako.
Hallelujah. Nafasi iliyoibiwa. Nafasi ni kitu cha kiroho 100%, kwa sababu nafasi siku zote inawakilisha nafsi ya muhusika, na nafasi inapowakilisha nafsi ya muhusika inawakilisha sababu, the reason, au kwa lugha iliyozoeleka la Kiingereza purpose. Na nafasi ikishawakilisha sababu, nafasi hudai. Don't forget that, usahau. Nafasi hudai. Leo nikiulizwa kwa nini nimezaliwa, kwa nini nimezaliwa, jibu la haraka nitakalojibu, nimezaliwa kwa sababu ya nafasi. Naposema nimezaliwa kwa sababu ya nafasi, ninalenga sababu, the purpose, lakini wajibu na madai. Kila mwanadamu aliyetengenezwa kwa mfano wa Mungu alitengenezwa kwa sababu ya nafasi. Hakuna ambaye amezaliwa nje ya nafasi. Ili uzaliwe, Mungu aliweka calculations, Mungu aliweka mahesabu ya nafasi. Na siku zote Mungu hakoseagi katika nafasi. Nafasi ni kengele iliayo. Nafasi ni kengele iliayo. Mpaka siku ya mwisho utanielewa kwa nini nasema nafasi ni kengele iliayo. Lakini leo chukua neno kwamba nafasi ni kengele iliayo, ambayo siku zote hii kengele hufungwa katika nafsi ya muhusika. Nafasi siku zote humtafuta mtu hata kabla hajazaliwa. Nafasi siku zote humtafuta mtu kabla hajazaliwa. Kwa hiyo kinachotangulia katika maisha ni nafasi ya mtu kutengenezwa, alafu huyo mtu ndio uzaliwa. Kwa hiyo nafasi ni kitu cha kikanuni katika ulimwengu wa roho. Nafasi ni kitu cha kikanuni katika ulimwengu wa roho.
Nafasi ina vitu vifuatavyo. Kuna watu wamefichwa katika eneo la nafasi. Aina ya pili ni watu ambao hawajafichwa katika eneo la nafasi. Hawa wanaelewa kabisa, nimezaliwa, nafasi yangu ni kuwa mwinjilisti. Lakini huyu pamoja anaelewa nafasi yake ni kuwa mwinjilisti, lakini anakuwa anazuiliwa katika utayari. Kuna mtu anaelewa kabisa nafasi yangu mimi ni kuwa mfanyabiashara. Napozungumza utayari, maana yake ni kuchukua hatua. Kuna mtu anajielewa kabisa, mimi ni mfanyabiashara wa mahindi. Huyu ni tofauti na yule ambaye amefichwa. Watatu ni mtu ambaye huyu wa pili anakosa utayari wa kuiendea nafasi hatua. Watatu ni mtu ambaye yuko kwenye nafasi lakini hakuna matokeo katika maisha yake. Nimesoma group mangapi? Group la kwanza ni fichwa, si ndio? La pili, la tatu, mgeukie jirani yako, mwambie uko kwenye group gani kwanza. Mgeukie, mwambie uko kwenye group gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika haya maisha tunayoishi, utambulisho wa mtu unabebwa na nafasi. Mwalimu wangu wa chuo kikuu alinifundisha kitu kimoja kwenye protocol. Aliniambia unapomuaddress, unapokuwa unatoa speech, unapomuaddress mbunge au waziri, ni lazima uanze na honorable. Honorable minister. Lazima uanze na mheshimiwa mbunge, si ndio? Si ndio? Na kuna tofauti ya kumuita mbunge na kumuita mheshimiwa. Wakati nasoma nilipata bahati ya kuhudhuria mkutano ilikuwa inaitwa World Economic Forum. Katika swali ambalo liliulizwa wakati tunafanywa interview kwenda kuhudhuria huo mkutano, utakapokutana na balozi utamuitaje? Balozi huwezi tu kaanza kumuita balozi, ni lazima uanze His Excellency. Kwa nini uanze kusema His Excellency? Ni lazima uaddress nafasi yake kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tofauti ukiniita John Sembatwa na kuna tofauti ukiniita mtumishi wa Mungu John Sembatwa. Sawa? Sawa. Sawa. Wakati Bartimayo ni kipofu haoni, alimuaddress Yesu kwa namna tofauti sana. Alimuita Yesu, Yesu mwana wa Daudi. Yamkini angeita tu Yesu, Yesu asingegeuka. Aliposema mwana wa Daudi, Maana yake aliaddress nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa alilenga nafasi, na kwa kuwa Yesu alikuwa yupo kwenye grupu kuu la nne la mtu aliyoko kwenye nafasi anayepitia vita, lakini kuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, uko grupu la nne? Kwa sababu yoyote ambaye yuko kwenye grupu la nne, vita yake huyu siku zote ni kung'olewa kwenye nafasi, kung'olewa kwenye nafasi, kuondolewa kwenye nafasi. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukutofautisha katika hii dunia kama nafasi, kama nafasi. Na hakuna kitu ambacho kinaweza kikasababisha ukaishi muda mrefu kama nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na chochote kikishakuwa cha kiroho akikwepi kuzuiliwa. Hakuna cha kiroho kisichozuiliwa. Na kwa kuwa cha kiroho ndicho kinatengeneza cha kimwili, kwa hiyo cha kiroho siku zote akikosi kuzuiliwa, kwa sababu kinapozuiliwa cha kiroho kitazuiliwa huko juu kisiachiliwe, lakini hata kinapoachiliwa kikaja kitazuiliwa katika ulimwengu wa kimwili kisiwe halisi. Nafasi yoyote ya maisha ya mtu, iwe ya kuolewa, iwe ya uchumi, iwe ya kuwa mzazi, inategemea sana neno lililoachiliwa katika nafasi. Nafasi yoyote inategemea neno. Neno. Mlioajiliwa mtanielewa. Kuna watu maofisini kwenu kuna vitengo waga havitulii. Yaani hata mtu ukipewa barua kwenda kwenye kitengo unajiuliza nitasurvive vipi? Kwa sababu unakuta kwenye hiyo nafasi, kwenye hicho kitengo, katika hizo nafasi kuna kitu kiliachiliwa na waliowahi kupita ambacho hakiruhusu utulivu. Kwa kila anayekuja hawezi akakaa, ataondoka. Kwa sababu nafasi inategemea hasa kanuni iliyosimamishwa katika hiyo nafasi. Unakuta kwenye familia watu wote, wakati nakuja nilipita mahali kidogo nipate chai ya take away, nikasema sije nikadondoka bure mkafikiri na pepo au naumwa, kumbe tu ni mfungo mrefu nilionao. Kulikuwa na ndugu yangu, tukashuka tukaingia kuchukua chai ya take away. Kuna watu wakawa wanamsalimia. Tulipotoka akanitajia surname ya mmoja wapo. Akaniambia huyu ni dada yake na fulani. Nikamwambia mbona hata mdogo wake na yeye amefiwa na mume wake. Na nielewa mpaka hapo. Maana yake wao wanaruhusiwa kuingia kwenye nafasi ya kuwa mke. Unanielewa eh? Lakini kanuni haiwaruhusu kuwa Mrs., ila kanuni inawaruhusu kuwa wajane. Naelewa mpaka hapo? Naelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kuna mahali nataka unielewe. Ndio maana nimeanzia mbali. Kwa hiyo nafasi ni kitu cha kiroho kinachoanzia rohoni, na nafasi inabebwa na neno. Sasa nataka tuone vita iliyoko katika nafasi. Nafasi, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, mstari wa kwanza, sura ya kwanza, mstari wa 5, kama ilivyozungumza, kama ilivyosomwa. Ukisoma kwa juu unamuona mzee Daudi. Unamuona mzee Daudi akiwa amezeeka sana. Daudi akiwa amezeeka sana. Lakini pamoja Daudi amezeeka, bado yuko kwenye nafasi. Daudi amezeeka, lakini bado yuko kwenye nafasi. Nafasi aliyoko Daudi ni nafasi ya ufalme. Nafasi ambayo Daudi yupo ni nafasi ya ufalme. Lakini Daudi nafasi yake ya ufalme, Daudi aliangukia katika grupu la tatu. Alikuwa ni mfalme ambaye Mungu alimdesign kwa ajili ya Israel. Kwa sababu ili Daudi awe mfalme, ni Israel walitaka mfalme. Kwa hiyo Israeli walivyotaka mfalme, wakaenda kwa mzee Samuel. Samuel alikuwa ni nabii. Wakamwambia Samuel, tunataka mfalme. Samuel anarudi kwa Mungu, anamwambia Israel wanataka mfalme. Mungu anamwambia Samuel, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Mungu anavyomwambia Samuel, hawajakukataa wewe, maana yake Samuel, taifa la Israel kutaka mfalme, maana yake wanaikataa nafasi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Israel wanakataa sababu, kusudi la Mungu kwao, wanakataa wajibu wa Mungu kwao, wanaondoa madai ya Mungu kwao. Samuel kwa ufahamu alionao juu ya Mungu anapata shida. Mungu anamwambia hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, Mungu anaheshimu sana nafasi ya mtu aliyempaka mafuta. Ikiwa kuna position Mungu anaiheshimu, Mungu anatuheshimu wote, katuumba kwa mfano wake. Lakini Mungu waga inamgharimu kumtenga mtu, kumset apart mtu, kumtenga akaachilia mafuta ya kikuhani kwa huyo mtu. Inamgharimu sana Mungu. Kwa hiyo Mungu akiangalia gharama aliyoitumia ya kumpata Samuel. Kumbuka, Samuel alikuwa ni matokeo ya mbegu ya maombi ya mama yake. Samuel alikuwa ni matokeo ya sadaka za mama yake. Samuel alikuwa ni matokeo ya kukataliwa kwa mama yake. Samuel anapolalamika kwa Mungu, Mungu anamwambia no, waache Israel, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Ndipo Mungu anatengeneza kisa. Kisa ambacho Mungu anakitengeneza ni cha punda wa baba yake na Sauli kupotea. Punda anavopotea, ndipo Sauli na yule mjakazi wanaenda kutafuta punda. Lakini kile kilikuwa ni kisa. Wanafika mahali hawamuoni, mjakazi anamwambia kuna muonaji kwenye hili eneo. Ndipo Samuel anafuatwa wakiwa na sadaka.
Wanavyoenda kwa Samuel, Samuel anamwambia, sikiliza, yule punda unayemtafuta amekwisha patikana. Maana yake Sauli, sikiliza, kwako wewe kutoka kwenu na kupandisha milima ulikuwa unatafuta punda, lakini kwa Mungu haikuwa wewe kutafuta punda. Kwa Mungu anaangalia ufalme. Wakapoendelea mpaka hapo, Samueli anamwambia tukutane. Wanaenda kwenye meza ya sherehe. Napapenda sana hapa. Samueli alijua kuna mtu lazima mmwagie mafuta. Akamwambia mpishi, hakikisha nyama ya paja, sio kipapatio, sio mguu, hakikisha nyama ya paja ipo, kwa sababu kuna mheshimiwa anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anavyoenda pale, wanakula chakula, anakula nyama yake ya paja vizuri kwenye ile meza aliyowekewa. Baada ya hapo anamwagiwa mafuta, lakini mafuta anayomwagiwa si mafuta ya pembe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia nafasi hii ya ufalme, kwa mara ya kwanza Sauli hakuwa chaguo la Mungu. Sauli alikuwa ni chaguo la kelele za watu wa Israel. Unajua kuna watu wanafanyaga biashara si kwa sababu ni chaguo la Mungu kwenye maisha yao wafanye biashara. Kuna watu wanafanya biashara kwa sababu ya kelele za vikoba. Kuna watu wanafanya biashara kwa sababu ya kelele za mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote kwenye maisha, ukitumia kelele za watu kutafuta majibu katika maisha yako, you become a total failure. Siku zote ukitumia kelele za watu kutafuta majibu, hautapata matokeo yaliyo sahihi. Ikiwa kuna kitu ambacho hautakiwi kubahatisha kwenye maisha, ni juu ya nafasi. Ni juu ya nafasi. Mimi hapa 100%, hata watu wote hapa mnikatae, Mungu hajaniita, lakini ndani yangu nachojua ameniita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa kuna kitu ambacho shetani anakiwinda kwenye maisha ya watu sasa, ni nafasi juu ya watu. Leo kusomesha mtu mpaka chuo kikuu sasa hivi sio tabu, bali sasa hivi huyu anayesoma mpaka chuo kikuu, je, anasomea kile ambacho kipo kwenye nafasi? Kwa sababu akisomea kile ambacho kipo kwenye nafasi, madai lazima yatakuwepo, na madai yakiwepo juu ya nafasi yatamlazimisha yeye kuwajibika juu ya hiyo nafasi. Maana yake hata struggle kupata kazi. Bwana Yesu asifiwe. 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 I'm telling you, leo kufanya biashara si issue. Je, biashara unaoifanya ni chaguo kwa sababu ya kelele za mazingira? Kwamba kipato changu hakitoshi, hakikizi mahitaji yangu. Kwa hiyo kama hakikizi mahitaji yangu, wacha nitafute frame. Unafungua frame unaiacha miaka 6 hujaweka chochote, miezi 6 hujaweka. Ndio maana watu wengi wanafanya vitu vingi vingi vingi, wengi waga wanashindwa. Siku zote kwenye maisha, kimbia kwenye barabara yako. Ukikimbia kwenye barabara yako, na kuhakikishia, ukikimbia kwenye barabara yako, Haijalishi kuna mabonde na milima kwa kiwango gani, kuna siku utakaa pale juu. Sasa wewe barabara hii hupo. Huku kuna barabara ya 8, barabara ya 8 ya 6. Zipo zote 6 na 8. Barabara ya 6 upo. Barabara ya kuelekea Msalato upo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Vita ya Mungu katika hiyo nafasi ilikuwa ni kwa sababu ilikuwa ni kelele za Israel. Biblia inasema Sauli akapewa kanuni. Kanuni mojawapo katika hiyo nafasi ni utii. Mzee Samuel akamwambia tutakutana huko chini, lakini hakikisha unanisubiria, tutoe sadaka pamoja. Biblia yangu inasema, na ya kwako pia itakuwa inasema hivyo. Sauli alishindwa kuwa na subira. Angalia watu wengi ambao wanachokifanya katika nafasi si kile ambacho Mungu amekichagua kwa ajili yao. Wengi hawanaga uvumilivu. Fungua biashara kidogo imekushinda, imeyumba, umefunga. Duniani, I'm telling you, nothing come easily. Hakuna kinachokuja kirahisi. Kwa mfumo wa nafasi ulivyo kwenye ulimwengu wa roho, hakuna kinachokuja kwa urahisi. Sauli ameshindwa. Pressure. Watu wengi ambao pressure za mazingira zinawatesa, wengi wanakuwaga hawako kwenye chaguo lililo sahihi. Alioko kwenye chaguo la Mungu, hata hali iweje, hata aone giza linakaribia kwa haraka sana, bado atasema hata kwenye hilo giza Mungu atanishika mkono. Lakini angalia wale ambao pressure ya mazingira, msukumo wa mazingira ni mkubwa sana. Kuna mtu mmoja nilikuwa namwombea, nikamwambia usiende kusoma. Usiende kusoma. Nikamwambia nafasi yako imefungwa ndani ya wakati. Akaniambia kwa namna bosi alikuja anavyonitreat, I have to go. Lazima niende mchungaji. Nikamwambia mimi mbona naona unanyanyuliwa kwenye kiti alafu unahamishiwa kwenye kiti kingine. Akaniambia wacha tu, na scholarship nimepata. Nikamwambia sasa umekuja kuniomba ushauri au umekuja nigonge muhuri ulichokwisha hamua? Nikamwambia nenda kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mwaka mmoja na nusu akiwa anapambana na makaratasi yake, afinalize PhD yake, yule alikuwa kikwazo anaondoka. Alafu yule mwingine alipofika alinitumia pa conversation, akamwambia wakati nakabidhiwa hapa kuna mtu aliniambia ukifika kwenye ile ofisi kuna fulani ana potential kubwa sana, kuna kufikiria kwenye director. Yule akamwambia niko kwenye sabbatical nini sijui ya kusoma sijui. Nyinyi mlioko mfanya kazi mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kanuni za taasisi ni paka amalize nini? Na pale nafasi haiwezi kumsubiria paka amalize nini? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana kwenye nafasi wanapigwa kwa sababu ya uvumilivu. Sauli anang'olewa. Kwa nini? Anakosa utii. Maandiko yanasema Yesu alikuwa mtii paka mauti. Mara ngapi wewe umekuwa mtii katika kuipigania nafasi paka unahisi pumzi inataka kuondoka kwenye nafasi, lakini bado upo? Tungekuwa na watu wa design hiyo, mimba nyingi za watendaji bora katika nchi yetu zisingetoka mapema.
Watu wengi wasinge resign kazi. Watu wengi wasingekuwa wanaruka kwenye biashara. Kuna mtu anaruka biashara ya mahindi anaacha, anasikia kuna kitunguu anaenda, anasikia kuna nguo Uturuki. Kama Mungu amekupa chaguo la kulima vitunguu, hauwezi kuwa na jicho la kuweza kuchagua nguo Uturuki, never. Wewe umewekwa kudili na mbolea shambani na nguo wapi na wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema mzee Samueli anapoteremka chini anamkuta Sauli amekwisha tabiri na manabii. Anamwambia kwa sababu ya kukosa utii Mungu amekukataa katika nafasi. Mungu anamkataa Sauli. Lakini Mungu kumkataa Sauli akusababishi Sauli kutokukaa kwenye kiti. Mungu kumkataa Sauli akuondoi Sauli kukaa kwenye kiti. Biblia inasema Mungu kumkataa Sauli hakumuondoi Sauli kukaa kwenye kiti. Kwa lugha nyingine, kuna watu kwao kiti cha kusoma sio issue. Naposema kiti ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ya nafasi ya kusoma sio issue. Lakini katika kile kiti chao unakuta miungu imewabana matokeo. Nasoma na makaratasi, namaliza vizuri, vyeti vyako viko pale, lakini kazi yako hakuna output. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwenye familia, ndoa, kiti cha ndoa sio issue, lakini kilichoibiwa katika ndoa ni baraka katika maisha ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Sauli anakataliwa katika kiti, lakini bado Sauli anakaa kwenye kiti. Kiti kinaweza kikakukataa kwa sababu ya makosa yaliyofanyika kwenye familia, au makosa yaliyofanyika kwenye maisha, au makosa lolote lililofanyika, kiti kinaweza kikakukataa. Lakini pamoja kiti kinaweza kikakukataa, lakini haimaanishi hautakaa kwenye kiti. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ndio maana hata kwenye nguvu za giza kuna tofauti ya aliyeshikwa na kiti katika level ya nguvu za giza, na kuna tofauti ya aliyeshikwa na mjumbe wa kiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauli nchi nzima wanamuona kama mfalme, lakini Mungu anamuona kama mpita njia. Hivi ushawahi kuwaza wewe unajiona kama mfanyabiashara, alafu ulimwengu wa roho unakuona kama mpita njia kwenye biashara? Utateseka na madeni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namwambia mtu mmoja kule Dar es Salaam, alichukua mkopo milioni 600, hata rejesho la shilingi 10 hajarejesha. Sababu unajua watu wengi wanakujaga mambo yakishaharibika. Na sisi wengine Mungu ametuita tugange watu mioyo, tuwasaidie maisha yao yaende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alipokuja, kwa nimefika ofisini, I was very shocked. Niliingia mapema sana, saa 12 hivi na nusu nilikuwa nimeingia ofisini siku hiyo. Mlinzi ananiambia huyu mtu yuko toka saa 10. Amekuja amenisumbua sana, amesema ana barua akamwandikia Mungu. Kwa nimejaribu sana kumzuia, nimeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda madhabahuni, barua yake kaifungua kaiacha pale kwenye box la maombi. Kwa nikaingia ofisini akaniambia, mtumishi, sijui nitafanya nini. Nilichukua 600 sijarejesha. Nyumba yangu Ya ghorofa 3 ya kulala. Inapigwa mnada kesho kutwa. Kama tuombe, tuamini Mungu, tuombe. Unajua unamwambia mtu uombe isho anaambishwa milioni 600 eh? Kwa hata mimi moyoni mwangu na meditate 600. Bado 400 ifike B. Mtu ambaye alikuwa anataka kununua gari ni Toyota 0 kilomita. Hata gari kaziuza, anatumia bodaboda. Wakati tunaomba, kilichoinuka ndani yake ni nafasi, kiti. Akasema huyu ni 1 2 3 kilichofanyika kwenye kiti. Kwenye kiti. Kwa hiyo siku zote alikuwa anajiona yeye ni mfanyabiashara na hakuna wazo la biashara lilikuwa linashindikanika. Lakini alikuwa anafanya kama mpitaji. Bwana Yesu asifiwe. Juhudi zake zote kama mpitaji. Yeye alikuwa anaona anawajibika, lakini rohoni anaonekanika mpitaji. Ni sawa na Sauli. Sauli ana jeshi na kila kitu, lakini Samuel anajua huyu ni mpitaji. Kwa hiyo kilichofanyika ni Daudi. Daudi hakuiba nafasi ya Sauli. Nisikilize kwa makini. Na kwenye hili somo watu wetu wakubwa watakuwa ni Sauli na nani? Na Daudi. Sauli nafasi yake haikuibiwa. Daudi anamiminiwa mafuta ya kuwa mfalme. Anamiminiwa mafuta ya kuwa mfalme akiwa bado anachunga. Ulishawahi kujiuliza wakati Samueli anaingia kwenye ule mji, wakati wale wazee wanamuona Samuel, ulishawahi kujiuliza ni ujasiri wa namna gani mfalme amiminiwe mafuta wakati mfalme mwingine yuko madarakani? Kwa kuwa Samuel alikuwa na upako na alikuwa anaheshimika kwa sababu ya nafasi yake. Alipofika tu akawashurutisha wale wazee wa lango la ule mji watoe sadaka. Usicheze na mtu ambaye ni chaguo la Mungu. Hata kama yuko wapi, kuna watu watashurutishwa waachilie sadaka kwa ajili yake. Daudi anachunga sadaka inaachiliwa. Ndio maana kuna watu wako hapa na wafundisha leo, wengine wako online mpaka nitakapomaliza. Kuna watu ambao leo unajiona ni wa kawaida, lakini kuna kiti mahali watu wanatoa sadaka ili wewe ukakae kwenye iko kiti katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku zote Mungu anapoachilia nafasi husababisha nafasi kuwepo ili kujibu maswali ya watu ambao wanahitaji huyo mtu akae kwenye hiyo nafasi, majibu yao yapatikane. Biblia inasema Daudi anapakwa mafuta, anamuua Goliati. Baada ya kumuua Goliati, Daudi anapitia mengi sana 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 sana. Sauli anamtafuta amuue nani? Daudi anashindwa. Ndio maana kuna watu hapa kwenye maofisi, kwenye biashara, wasakutafuta sana wakuue, lakini wanashindwa kukuua, sio kwa sababu unaomba sana, sio kwa sababu unafunga sana. Ila kinachosababisha wanashindwa kukumaliza ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mara nyingi Daudi aliweza kumkamata Sauli, hata akachana kipande cha nguo na asimuue, kwa sababu Daudi aliheshimu nafasi. Pamoja huyu Mungu amemkataa, lakini alimiminiwa mafuta. Ndio maana Daudi alikuwa mkali aliposikia wale vijana wanamwambia tumemuua Sauli. Wakati kuna mtu hapo angeambiwa adui yako tumemuua, au watu watakukakora na kitimoto wangewanunulia.
Lakini Daudi anaambiwa Sauli ameuawa. Wale vijana wanapompelekea taarifa, Daudi anakasirika. Kwa nini Daudi anakasirika? Anaheshimu nafasi. Anaheshimu nafasi. Anasema pamoja Sauli alinitafuta niue zaidi ya mara moja, lakini Mungu wangu aliruhusu mafuta yamiminike kwake. Daudi anawekwa rasmi kuwa mfalme. Kabla ya Daudi hajawekwa rasmi kuwa mfalme, kuna kitu Daudi anakitengeneza kwenye nafasi. Niko hapa nataka tupaelewe sana. Kuna kitu Daudi anakitengeneza kwenye nafasi. Karabashata. Daudi anamwambia Mungu, tunaweka agano. Mungu anamwapia Daudi, anamwambia hata iweje Daudi, sitakunyima mrithi kwenye kiti. Kwenye kiti. Maana yake Daudi, mtumishi wangu, unaenda kuwa mfalme wa Israeli. Hauendi Daudi kuwa mfalme wa Israeli kwa sababu watu wamekuchagua uwe mfalme wa Israeli. Unaenda kuwa mfalme wa Israeli kwa sababu wewe Daudi ni chaguo langu. Ni chaguo langu. Ni chaguo langu. Ikiwa kuna maombi katika kila mwaka, lazima nimuombe Mungu. Mungu nihakikishie mimi nilio chaguo lako. Ninapoanza Januari mpaka Disemba, sijui kuna nini katikati ya njia mpaka Disemba. Ikiwa Mungu mimi ni chaguo lako, kumbuka agano langu mimi na wewe, usiniache, nilinde. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi kama vile ilivyokuwa tabia yake, kabla hajamuua Goliathi alisema nitapata nini? Kabla hajaanza rasmi kuwa mfalme, anamuuliza Mungu kwa habari ya iko kiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoanza kumtumikia Mungu, haukuwa utayari wangu wa moja kwa moja. Kwa sababu kama kijana nilikuwa nakuwa, nilishapiga mahesabu yangu kwamba nikitoka chuo kikuu baada ya miaka 3 nitaingia ofisi fulani, nitafanya hivi hivi hivi. Kwa hata nikiwa chuo kwenye makaunta yangu pale naandika manager. Unajua zile ndoto za magorofa ambayo nayajenga kichwani. Lakini ghafla ile kiu ikawa inakatika. Muda wangu mwingi nautumia kwenda vijijini kuhubiri injili. Na bora sasa hivi kidogo kazi ya injili na address. Sasa hivi na address. Kikano zako nakwambia, ah bwana mimi mambo yanaenda bwana. Wewe ukiangalia miguu tu kutoka kuhubiri polini huko vijijini ukirudi unatoa funza. Rafiki yangu mmoja akaniuliza, Isa John, ukitaka kwenda kuoa, ukweni unajitambulisha unafanya kazi gani? Nikamwambia, nasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ni mpaka ueleweke, hauna address. Siku zote hata kama watu hawaoni ukuu ulioko kwenye nafasi yako, as long as ni chaguo la Mungu kwako kwenye hiyo nafasi, Mungu huhakikisha kuna agano. Mungu huhakikisha kuna agano. Niliposoma nikaona Daudi anaweka agano, na Mungu anamwambia Daudi, sitakunyima mtu kwenye iko kiti. Mungu anamwambia Daudi, sitakunyima mtu wa kuketi pembeni ya kiti. Maana yake Mungu anamwambia Daudi, hata kama wewe utaondoka, sitakunyima mtu katika nafasi. Maana yake kwa lugha rahisi ni hii: nafasi nyingi ambazo leo tunashindana nazo ni eza zilikwisha fichwa, Au aidha kuna urithi ambao upo kwenye hiyo nafasi, na huo urithi ni Mungu aliuachilia, ila adui alichokifanya ni kuhakikisha huo urithi unaibiwa, huyo mtu asikae kwenye nafasi yake. Ndio maana kwenye familia, mimi najua kwetu aliokokaga ni shangazi yangu mmoja tu, ambaye hata kwanza alikuwa tu hamheshimu, ona tu amechanganyikiwa. Kwa alikuwa na conclude ya kwamba ana stress za maisha, ndio maana kaokoka. Kwa nilipookoka wakaniweka kwenye group hilo hilo. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho ninaamini. Katika ulimwengu wa roho ninaamini hiyo nafasi Mungu aliitengeneza na akamwachilia shangazi apite kwanza. Kuna siku nilikuwa nimekaa tafakari maisha ya watoto wangu. Mimi watoto wawili tu. Wakiongezeka wengine sawa, wakiishia hapo hapo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mko nyinyi wengi mnanitosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimekaa kila nikiomba, niko mapumziko, kila nikiomba kwa habari ya watoto wangu, mwanangu mmoja kila nikimtafakari namuona amevaa koti jeupe. Ikanitesa sana hii kitu, koti jeupe. Ikanitesa sana. Siku nzima mpaka namuuliza mke wangu, mbona namuona huyu amevaa hivi hivi? Usiku nikiwa naomba nikaona ile kitu fulani ambao watu wanavaa, watu wenye professional fulani wakipiga makoti yao meupe wanapiga na ile. Kaya Mungu, na huyu naye anakuwa mchungaji. Mtakatifu akaniambia hapana, sio mchungaji. Ghafla nikakumbuka baba yangu mkubwa. Kesho yake tu asubuhi nikampigia simu mzee saa 12. Nikamwambia baba, hivi katika familia yetu, katika nafasi taaluma fulani, nafasi yake ikoje? Akaniambia, unajua hiyo ipo, ilianzaga kwa babu yetu, alikuwa mtu akiumwa tumbo anamwambia kachume mti ule. Nikamwambia kwani alikuwa mganga? Akaniambia hapana, lakini unajua hata kaka yangu watatu kuzaliwa, kaka yangu wa pili kuzaliwa, unajua alikuwa ndo the best doctor kwenye hengo fulani. Nikasema kumbe hii kitu ina madai. Kwa hiyo Mungu amenionyesha mapema ili nishughulike na hiyo nafasi kwa ajili ya mtoto wangu. Nafasi inabebwa na urithi. Nafasi inabebwa na urithi. Ndio maana mtaani tunasema pesa huifuata pesa. Pesa. Hivyo wewe hujai kujikuta ghafla unajikuta kwenye cycle yako wote mnamwaga kisukari. Hujai kukuta hiyo kitu? Nafasi, position attract position. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanangu mmoja akaniambia, baba, unaona kuna mzee huyu mkuu wa mkoa kafiwa. Nikawa nachungulia rambirambi kule ndani. Wote ni wakuu wa mkoa, rambirambi milioni, milioni moja na nusu. Akaniambia namba tukipiga mahesabu, yani tunamkabidhi huyu. Huyu, maana kuna wengine wanajilipua milioni 3, milioni 4, rambirambi hiyo. Akaniambia kwa hiyo huyu mzee hapa mpaka sasa hapa tuna 40. Kwa hiyo mzee si lazima uhudhurie msiba, lakini tu mzigo unaingia, tunampa pole, mambo yanaenda. Nini? Nafasi zao zimewaweka pamoja, zinawabadilishia hata lugha za rambirambi, kwamba wao kiwango chao cha rambirambi ni kuanzia milioni 1 kupanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana adui akiangalia nafasi hivi anawaka moto kwenye kifua. Ndio maana nenda maofisini, kuna bosi akija akiona fulani atanifaa, anamweka karibu, anamtengeneza. Kuna bosi yeye ndani yake, ushakujuza mtu amebakisha mwaka mmoja astaafu, alafu anamchukia mwingine ambaye performance yake ni kubwa sana, of which hata akiondoka yule anaweza akaact. Yeye amebakisha miezi ya staff, kwa nini amchukie huyu? Unakuta yule anayemchukia mwenzake ndani yake kuna kitu kwenye nafasi ambacho hakiruhusu huyu ainuke. Na huyu ambaye haruhusiwi kuinuka, na yeye ndani yake na kitu kinachoitwa kukataliwa. Ukijumlisha unapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Daudi anambana Mungu kwenye kona, anaweka agano na Mungu. Ngoja nikusomee hii mara moja. Nimekuanzia mbali uweze kunielewa kitu. Arabasha. Samueli wa pili 7. Hiki tunakipenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii naweza nikakufundisha mpaka saa 5 za usiku. Bwana Yesu asifiwe. I love this thing. Kwa sababu hiki kitu ilibadilisha maisha yangu sana. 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 Hiki kitu ilinitoa katika hali ngumu sana ya maisha. Upako nilikuwa nao, ila maarifa ya upako juu ya maisha yangu binafsi haukuwepo. Ila maarifa ya upako katika kuombea watu wafanikiwe na kufunguliwa yalikuwepo. Personal hayakuwepo. Mpaka nilipoelewa siri ya agano katika nafasi. Siri ya agano katika nafasi. Usije kujiuliza kwa nini wacha Mungu wengi au Wakristo wengi hata wakipata nafasi tunafurahi pamoja, bora nuru imeingia mahali, halafu ghafla unakuta wanakatwa, wanafukuzwa au wanakufa. Watu wengi hukaa kwenye nafasi lakini wanakuwa hawana agano na Mungu aliyeruhusu wakae kwenye hizo nafasi. Watu wengi wanafunga ndoa, wanaweka agano. Agano hili la pete madhabahuni ni la kuunganisha nyinyi, si ndio? Si ndio? Si ndio? Ngoja nikwambie, kuna tofauti nikakufungulia duka nikakuachia na mtaji, na kuna tofauti ya kunifanya mimi kuendelea kuwa msimamizi wa hilo duka. Ni vitu viwili tofauti. Watu wengi wa Kristo hawanaga maagano yao binafsi na Mungu wao juu ya nafasi. Mimi sinafungishaga ndoa pale Reality. Uzuri waga na kuwaga na darasa nao, na kuwa nawafanyia na maombi ya deliverance, na nawaelezea umuhimu wa maagano. Sababu ukifundisha na ndoa wao wanaona tu ile siku tu pale sera nyeupe na suti nyeusi ya tuxedo. Agano siku zote hurenga kumuhusisha Mungu juu ya iko unachokiwekea agano. Bwana Yesu asifiwe. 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 Mimi nilipoanza kulipa ada za watoto shule, kabla Mungu naweka agano na wewe, sitakosa chochote kinachohusiana na watoto wangu kusoma. Full stop. Mungu, nimemaliza. Kwa hiyo hata iweje watoto wangu watasoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku zote agano ndiyo kikomo cha mabishano yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Samueli wa pili 7 mstari wa 12.
Nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiyo atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu. Cheki neno ambalo Mungu analisema hapa. Lakini fadhili zangu hazitamuondoka kama nilivyomuondolea Sauli niliyemuondoa mbele yako. Kuna kitu nataka ukielewe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa lakini? Mnanielewa lakini? Mnanielewa lakini? Mungu anamwambia Daudi, sitakunyima mtu wa kurithi nafasi. Tafsiri yake ni hii: Daudi, wewe ni chaguo langu. Kwa hiyo kama wewe ni chaguo langu, chochote kitakachotoka kwenye viuno vyako nitavipa nafasi, na sitawapa nafasi ya unyonge. Kumbuka Daudi alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa ana ukuhani katika ufalme wake. Kuna tofauti ya mtu ambaye ni mfalme na kuna tofauti ya mtu ambaye ni mfalme alafu ndani yake kuna ukuhani. Kuna tofauti ya kuwa mfanyabiashara, lakini kuna tofauti ya kuwa mfanyabiashara ambaye ndani yake ana upako wa kifalme na wa kikuhani. Mwenye upako wa kifalme ndani yake ataimiliki biashara ile, lakini ukuhani utamwezesha kuanzisha vitu na kuvusha wengine. Ndio unakuta kuna mtu anafanya biashara lakini anashauri mwingine, anamwambia tena frame hii hapa pembeni yangu, weka duka, na hana wivu ndani yake. Huyu mtu ana upako wa kifalme na kikuhani. Mungu anamwambia nitakupa mtoto, lakini Mungu anamwambia Daudi, mtoto wako akikosea nitamwadhibu kwa fimbo ya kibinadamu, lakini sitaondoa nafasi. Mungu anamwambia sitafanya kama nilivyofanya kwa Sauli. Kwa nini Mungu anasema sitafanya kama nilivyofanya kwa Sauli? Kwa sababu Sauli alikaa kwenye kiti pasipo agano. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye agano hafilisiki. I'm telling you. Mwenye agano hafilisiki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza. Kwa hiyo nilipokusomea Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, Daudi amekwisha zeeka. Baada ya kuzeeka anatafutiwa paka kijana ampe joto. Adonia, maandiko anasema Adonia alikuwa anataka ule ufalme. Maana yake Adonia anataka kuiba nafasi, na anaiba nafasi ya mtu ambaye ana agano. Mbona jirani yako umeelewa tofauti sasa hapo? Haja kusikia tena, mwambie umeelewa tofauti hapo. Maandiko yanasema ndipo Adonia mwana wa Hagithi akatakabari. Nini maana ya kutakabari? Nini maana ya kutakabari? Kutakabari ni ujeuri. Ni ujeuri, na kwa lugha ya kibiblia ni hali ya kujiona bora, na ni hali ya kujiinua, na ni hali ya kuwa na tamaa. Kwa hiyo maandiko yanaposema Adonia akatakabari, maana yake ndani ya moyo wake kukajaa ujeuri. Ule ujeuri uliojaa ndani yake ukasababisha ndani ya moyo wa Adonia Kujaa wivu juu ya nini? Nafasi. Nafasi ipi? Ya ufalme. Maandiko yanasema akawafuata wakina Yoabu. Na Yoabu alikuwa ni mtoto wa dada yake na Daudi. Anamfuata mtoto wa dada yake na Daudi. Anapomfuata anawaconvince. Siku zote watu wanapotaka kuiba nafasi yako, kuna cycle waga inatengenezwa. Na hilo cycle ya watu waliotengenezwa siku zote wanakuwa ni watu wa karibu wanaojua nguvu yako iko wapi na udhaifu wako uko wapi kwenye nafasi. Seluya, mtoto wa Seluya, mtoto wa dada yake na Daudi, wanakaa wanaweka mpango wa kuchukua nafasi. Wiki ijayo tutashughulika, tutakuelezea kwa ufupi na tutakuwa tuna muda mwingi sana wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja kukusalimia, unajua nimewamisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimewamisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimewamisi sana. Nimewamisi sana. Leo nimekuja kuwasalimia tu. Nimekuja kuwasalimia. Lakini sitawaacha hivi hivi. Yesu asifiwe. Wiki ijayo nitakuonesha siri kubwa sana. Na kuna siku hapa tutafanya maombi ya kiagano. Uta experience Mungu kupita kawaida. Maana kuna watu mko Dodoma. Wewe kuna Tandahimba huko kusini. Huko Dodoma unalala unaota huko Tandahimba. Una shida gani wewe? Nafasi inakudai kule. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi vitu vyao vimeharibika. Watu wengi hawakui. Watu wengi wana juhudi kubwa, hakuna matokeo. Nafasi imeibiwa. Huyu ni Adonia. Anaiba nafasi. Anaingilia utaratibu wa Mungu ambao upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaiba nafasi wakati mwenye nafasi yuko kwenye nafasi. Mwambie mwenzako, wewe umeibiwa wapi? Ukiwa kwenye nafasi au nje ya nafasi? Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kuona hiyo? Ngoja nikupe mfano. For my experience. Angalia ndoa nyingi. Kitu cha kwanza ambacho kinaanza ni pete hupotea. Na angalia watu wengi ambao pete zimepotea. Kama ndoa zao hazijafa, ziko ICU. Halafu angalia namna adui ameshika maarifa yao. Kama ukuta wanaume ndio anaka habari ya kutafuta pete nyingine tena ndio imetoka hiyo. Kama ni mama atajitahidi basi hapo aende kwa snara achonge nyingine. Lakini hawaoni tena wakitafuta madhabahu na sadaka. Waende tena mchungaji aziweke wakfu. Wavae tena, maisha yaendelee. Wapi? Mimi na kesi moja nilishapambana nayo mpaka itaka kuhatarisha uhai wangu. Huyu ndugu yangu nisaidia. Ilianzaje? Pete ilianguka chumbani, sebleni. Sebleni. Wakachukua mpaka kampuni ya usafi, ikatoa kila kitu, pete haijaonekanika. Ile ndoa haikusurvive. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vidogo vidogo tu. Kuna wengine hapo unashangaa una laki yako umeweka ndani. Ukija kuhesabu unakuta FTC. Utatafuta mwizi ndani, kumbe wewe nafasi yako ya uchumi tayari ishatandikwa. Tusimame. Leo nimekuja kukusalimia.
Kuna swali ambalo nilikuwa najiuliza wakati nakuja hapa. Je, Mungu anaweza akaacha vitu vyake vyote akamuumba mwanadamu akaitengeneza nafasi, alafu hiyo nafasi iishie kuwa na hasara? Majibu hapana. Jumatano ijayo tutakuwa tushaingia mwezi wa tatu. Sawa. Tutakuwa tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Haya. Si ndio eh? Tutakuwa tarehe ngapi? Sawa. Naomba wiki ijayo ukae kwenye maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa siku tatu. Anza Jumatatu, Jumanne, Jumatano njoo ukiwa umefunga hapa. Vita nafasi si ndogo. Mimi sina wasiwasi na Mungu kufanya kwako. Ila kuna njaa nataka itengenezeke ndani ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njaa nataka itengenezeke ndani ya, na hii njaa itakayotengenezeka ndani ya nafsi yako italeta majibu mengi sana kwako ndani ya mwezi wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosha mkono wako wa kulia juu. Oh my God. Chukua sadaka yako kabisa. Nitaomba na wewe kwa dakika 5. Neema ya Mungu ni kubwa sana.
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu.
Ni kubwa sana. Ninakusifu.
Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu,
Nainua mikono yangu juu.
mikono yangu nainua juu,
Nainua juu. Shandarabasa.
mikono yangu nainua juu,
Mandarabasa. Ndokorabasa.
ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono ya mikono yangu, mikono ya nainua juu, nainua juu, ninakusifu, ninakusifu.
Nakushukuru. Mikono yangu usiku wa leo. Mandarabasa. Nyosha mkono wako juu wa kulia. Nyosha tu juu. Mkono wako wa kulia, nyosha tu juu. Karabasha. Ninaona kuna mtu ana vita katika tumbo lake la uzazi. Hebu wanawake shikeni matumbo yenu ya uzazi, wakina mama, wakina dada. Na Roho Mtakatifu ananiambia vita hii aliyonayo ni kwa sababu ya nafasi ya tumbo la uzazi.
katika kile kilichobebwa ndani ya tumbo lake. Hata ninavyozungumza namna hii, mkono wako wa kulia unacheza sana. Kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Na adui anajua akibana tumbo lako la uzazi, kile chenye ubora kilichobeba nafasi ya kiagano hakitaweza kutokea. Kile chenye ubora kilichobeba nafasi ya kiagano hakitaweza kutokea. Karaba satayada. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, hiyo mauti iliyowekwa kwenye tumbo, hiyo mauti iliyofichwa katika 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 tumbo. Ninahesabu paka tatu. Ninahesabu paka tatu. Ninahesabu paka tatu. Kwa mara ya kwanza, mauti iliyofichwa kwenye tumbo, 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 hiyo mauti iliyofichwa kwenye tumbo, hiyo mauti. Bado watatu, hao watatu kwenye matumbo kuna nyoka, hao watatu kwenye matumbo kuna nyoka, hao watatu kwenye matumbo kuna nyoka, hao watatu kwenye matumbo kuna nyoka. Namuona nyoka, huyu nyoka amekaa kwenye mkono, anaitwa Lewiathani, lakini asili yake ni kwenye tumbo, anatoka baharini. Na naona hili joka, hili joka, hili joka, hilo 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 joka, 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 joka. Hebu nyosha mkono wako juu wa kulia. I see something strange. Kuna nyoka ambaye waga anakaa sana kwenye mkono wa kulia. Na huyu ninayemzungumza, liko neno la utajiri. Liko neno la utajiri. Liko neno la utajiri. Liko neno la utajiri. Au wenye neno la utajiri, wenye neno la utajiri, wenye neno la utajiri. Wewe nyoka unanijua, wewe nyoka unaitwa Lewiathani. Wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka. Naomba hivi nasikia, naona jiwe na naona huyo nyoka amejiviringisha katika hilo jiwe. Lakini katika mkono wako wa kulia, mno, mkono wako wa kushoto, ninaona kuna muhuri ambao ni mate ya huyo nyoka. Karabashanda. Huyu inayemzungumza, kuna kitu ambacho unatakiwa usaini. Kuna kitu ambacho unatakiwa usaini ambacho kitabadilisha status yako, kitabadilisha nafasi yako, kitabadilisha nafasi yako, lakini kimezuiliwa kwa muda mrefu, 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 kimezuiliwa kwa muda mrefu. Na huyu mtu ni mwanamke, ni una umri wa makamo. Kimezuiliwa, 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 Kimezuiliwa. Yes, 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 yes. Yes, huyu hapa mbele yangu. Yes. Ya pa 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 pa. Te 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 te. Te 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 te. Nasikia jina langu Recho, Recho, Recho. Recho, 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 Recho. Recho, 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 Recho. Nasikia ndani ya jina Recho, Recho, Recho. Nasikia Recho. Nasikia Recho. Recho, madai, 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 Recho. Nasikia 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 Recho. Rababa. Te te te. Ta ta ta. Te te te. Ta ta ta. Kuna mtu kule ambako baba yako alikwambia ndio kwao, Roho Mtakatifu anaambia kule sio kwao. Na yeye atokei katika hiyo surname mnayoitumia. Atokei katika hiyo surname. Atokei katika hiyo surname. Atokei katika hiyo surname. Atokei katika hiyo surname. Na kilichosababisha vita, baba yako alikozaliwa kule kwao, wanazaliwaga watu wakuu, watu wakuu wenye nafasi kuu. Kwa hiyo alipoenda kule, miungu iliona nyota iliyoko kwa baba yako, wakasema tusipoizimisha huyu atakuwa mtawala wetu. Tusipoizimisha huyu atakuwa mtawala wetu. Yes, yes, yes. Yes, taraba. Isipozimishwa. Ndio maana kwenu watu wakuu wote mmezimishwa, watu wenye majibu wote mmezimishwa, watu walio wakuu wamezimishwa. Na wachomoa, chomorewa huko, chomorewa, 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 chomorewa. Unatoka, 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 unatoka mwanaume, unatoka. Mara ya kwanza na kutoa, mara ya pili na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa. Yes, na kutoa. Pa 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 pa. I disconnect you. Kwa mara ya kwanza I disconnect you. Kwa mara ya pili I disconnect you. Kwa mara ya tatu na ya mwisho, come out. Sasa mkono wako nikubariki. Muda wangu ni mdogo sana. Baba, nawabariki katika jina la Yesu. Walio na shida za kazi, ukawape kazi kabla mwezi hujaisha. Wanaosubiria interview ukawapelekwe kwenye interview. Wanaosubiria promotion wakapate promotion. Wanaosubiria ongezeko wakapate ongezeko. Wanaosubiria kupandishwa wakapande. Wale ambao confirmation letter zao zimechelewa, barua zao za kuhakikiwa zimechelewa, Father, I pray and I speak, zikaachiliwe. Kuna emergency hapa. Huyu anataka kumwandikia operation, na wanataka wapate damu yake kupitia operation. Na iondoe operation, na iondoe operation, na iondoe operation, na iondoe operation, na iondoa kwa mara ya kwanza, na iondoa kwa mara ya pili, na kwa mara ya tatu. Nyosha mkono wako juu. Kuna mtu unaona watu wanabishana kwa ajili yako, alafu naona mtu mmoja katika mabishano anasema namtaka huyo, na hata yeye hajui kwa nini anakutaka, lakini katika hiyo ofisi wanahitaji mcha Mungu, kwa sababu huyo mtu anayekutaka wewe nguvu zake zimeanza kupungua sababu ya vita iliyoko kwenye hilo eneo, na Mungu anataka atengeneze hilo eneo kuwa poto yake, poto yake katika hiyo ofisi. I pray for you. I pray for you. I pray for you. I pray for you. Wamelipeleka jina lako if we thought even you know. But I pray for you. Naona huyo mtu alishawahi kukugusia kwa namna moja au nyingine, lakini amekuwa anakwamishwa. But I pray for you. Kama Mungu unayemtumikia aishivyo, kama Mungu unayemtumikia aishivyo, kama Mungu unayemtumikia aishivyo, jina lako libebe mvuto wa kipekee sasa, na wakuachilia ukae kwenye hiyo nafasi, na wakuachilia ukae kwenye hiyo nafasi. Pokea hiyo nafasi, pokea sasa, pokea, receive, receive. Wanaokosa usingizi usiku, yes, naona Mungu anakiondoa hiko kitu. Jesus, Jesus.
The Son of living God. The Son of living God. Yes. Kila akosaye usingizi, Mungu akakupe usingizi. Mungu akakupe usingizi. Kuna watu usiku mnakosa usingizi na mnaota ndoto za vitisho. Kuna mtu mmoja anaona uharibifu uliofanyika kwenye mguu wako wa kulia ni kwa sababu ya ndoto uliota. Ni kwa sababu ya ndoto uliota. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Ondoa uharibifu katika huo mguu wako, katika huo mguu wako. Mungu aipokee sadaka yako katika jina la Yesu. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Amen. Tuketi.